Ni mashindano kati ya kuendeleza uongozi wa Museveni na mvuto wa kipya kupitia wapinzani wake wakuu Kizza Besigye na Amama Mbabazi katika uchaguzi unaokisiwa na wadadisi kuwa na ushindani mkubwa zaidi katika historia ya Uganda. Uchaguzi ambapo Rais Museveni anang'ang'ania kuwarai wapiga kura milioni 15 kuchagua utulivu wa kisiasa walioshuhudia kwa miaka 30 ambapo amekuwa uongozini na ambao anaahidi kuwa ataendeleza.
Having crossed this big ocean of problems, how can it be that any other group can be entrusted with this duty?
We always confuse peace with stability. We've had 30 years of stability, but I cannot take it that we have had 30 years of peace.
Inspekta Jenerali wa Polisi Kale Kalekezi Kayihura, ambaye ni mshirika wa karibu wa Museveni, akinukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa chama tawala cha NRM hakitakubali kuwapokeza wapinzani mamlaka kwa sababu atarejesha tena msukosuko nchini Uganda na kuvuruga hatua zote zilizopigwa na Rais Museveni. Kayihura akimeza maneno yake muda mfupi baadaye.
Is people to decide whether to vote him in or not vote him in.
His statement made me scared. Actually, I'm scared for my children.
Mbiu za kutafuta mabadiliko zikipigwa haswa katika maeneo ya mijini na mji mkuu wa Kampala, ambapo upinzani una matumaini ya kuzoa kura, japo wanafahamu kuwa ni kibarua kigumu. Mgombea wa FDC Kizza Besigye akikiri kwa kusema kuwa kumng'oa Museveni ni kibarua kizito na kumfananisha na mti mkubwa wenye mizizi pevu. Ahadi za mabadiliko zikiegemea kwenye maridhiano ya kitaifa, ambapo Besigye anaahidi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa iwapo atashinda. Wakiuliza kama kwa miaka 30 hawajaonja matunda ya uhuru, kumpa Museveni nafasi nyingine kutabadilisha nini? Faiza Maganga, Citizen Nipashe.